Ujenzi wa vifaa tunavyonunua na reli inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Kwa nini nasema hapa? Nasema hivi kwa sababu miezi michache niliyokaa kwenye serikali hii nimeona mambo mengi sana ambayo huko nyuma hayakuwa yakifanyika, lakini sasa hivi yanataka kuanza kufanyika. Na mimi nataka kusema sitakubali yafanyike. Kwamba mradi unasimamiwa na wizara yenye sekta inayohusika, na sekta inayohusika inakwenda na mchakato wa manunuzi. Mkandarasi anapatikana. Mkandarasi anapopatikana ana wasemaji wengi ndani ya nchi. Huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kaja na hili, huyu mitandao imesema, sijui nani kasema. Na yote hayo hakuna free lunch, hasemewi bure. Watu wanasemea wakijua watavuna hapo kwa huyo mkandarasi. Sasa nasema mimi sijali mkandarasi akisemewa na watu elfu. Nachotaka kusema, tunachotaka kama ni reli, ni reli yenye viwango tulivyokubaliana. Sasa akienda huko kulipa wanaomsemea, akienda huko kulipa nani, la kwake. Mimi nataka reli yenye viwango tunavyokubaliana. Na niwaombe sana TRC, wizara na wale wanaosimamia kwa upande wetu waende wakasimamia ujenzi wa reli. Tumesema hapa reli hii itakuwa na miaka mingi baadaye. Hatutaki kuona baada ya miaka 4, 5, 6, 10 reli inakuja na ubovu mkubwa simply kwa sababu imejengwa ilivyojengwa tu, fedha ziligawanywa. Hapana. Nataka mkasimamie viwango vya reli ijengwe kama inavyokusudiwa.